Hebu tuangazie safari ilivyokuwa ya mawaziri hawa wawili, hasa tangu walivyoingia mamlakani, tangu wakati wa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Magufuli mpaka kufikia hapa ilipofika usiku wa jana. Mawaziri hawa wawili, tuanze na January Makamba ambaye aliingia mamlakani tangu mwaka 2015 alipoteuliwa kuwa waziri wa Muungano na Mazingira, na baadaye mwaka 2019 akateuliwa kuwa waziri wa Muungano na Mazingira, lakini wakati huo mwaka 2021 akateuliwa tena kuwa waziri wa nishati, na hapo akaendelea, na mwaka 2023 akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje, na hapo amekaa muda wote mpaka wakati huu ambapo nafasi hii ilitenguliwa usiku wa jana. Na hebu tuangalie safari ya Waziri Nape sasa, ambaye yeye pia aliingia mamlakani mwaka huo huo 2015 akiteuliwa kuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, na kwa nafasi hiyo mwaka 2018 ukatenguliwa na akakaa kwa muda kiasi, akateuliwa tena kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari mwaka 2022, nafasi ambayo amehudumu mpaka jana usiku alipotenguliwa na nafasi hiyo sasa akateuliwa waziri mwingine kushika nafasi hiyo. Haya ndiyo mambo yalivyotokea, mawaziri hawa vijana wakihudumu kwa miaka hiyo takriban 9 kila mmoja, kwa maana ya tangu siku ya mwanzo kuingia mpaka hapo walipoondoka jana. Na tuangazie suala hili kwa kuzungumza na mchambuzi huyu, ni balozi wa zamani wa Tanzania kule Nigeria na baadhi ya nchi nyingine za huko Afrika Magharibi, ni Balozi Dr. Benson Bana. Nazungumza naye moja kwa moja akiwa mjini Bukoba kule mkoani Kagera. Balozi Benson, habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari.
Nakushukuru ndugu yangu Burhani na asante kwa nami.
Hebu tuambie, angalau Nape alikuwa kama ametiwa kwenye kapu hivi la mashaka mashaka kwamba huenda akatenguliwa. Vipi kwa Januari?
Mimi nadhani January na Nape wametimiza wajibu wao kwa taifa, wameaminiwa wakapewa nyadhifa walizokuwa nazo, lakini mamlaka ya uteuzi inawapima historia yao, wote tunaikumbuka, utendaji wao, majukumu waliokabidhiwa kuyaongoza wizarani kwao, kama ya kukidhi viwango na vigezo alivyowekea Mheshimiwa Rais. Mamlaka ya uteuzi ni jukumu la mamlaka ya uteuzi kufanya maamuzi, kuendelea nao wakiwa katika baraza la mawaziri au kuacha kandoni ili wajifunze zaidi na hatimaye watimize wajibu wao kwa raia wao katika nafasi nyingine. Lakini tuheshimu mamlaka ya uteuzi, imepima, imetathmini, inawafahamu vizuri na maamuzi yaliyochukuliwa wayapokee kwa moyo mkunjufu, kwa adabu na utii ule ule, watumikie wananchi wa Tanzania katika nafasi nyingine watakazokuwa nazo nje ya baraza la mawaziri.
Bila shaka na wewe umesikia kumekuwa na fununu hivi zikimhusisha January Makamba na nafasi ya wenyekiti wa AU, na kumekuwa na hizo harakati za hapa na pale. Unadhani hili limemuingiza kwenye matata hayo ya kupoteza nafasi yake?
Mimi nadhani tumesoma kwenye mitandao, mitandao inabeba kila jambo, ni habari ambazo hazijathibitishwa. Mimi nadhani January amebadilishiwa nafasi kulingana na maamuzi ya mamlaka ya uteuzi kwa vigezo alivyoweka yeye mwenyewe. Amemkabidhi wizara kubwa. Mtakumbuka kwamba wizara ya mambo ya nje, Mheshimiwa Rais aliunda mpaka kamati ya kutathmini utendaji wa wizara ile, ikionyesha bayana kwamba rais alikuwa ridhiki na utendaji wa wizara, akamweka kijana wake January ajaribu kuleta maboresho kwa kuzingatia zile R4 za Mheshimiwa Rais, hasa R ya tatu mageuzi na kujenga upya. Sasa kama Mheshimiwa January hakuweza kukidhi haja hiyo, na watu wote tulioko nje tulitarajia mabadiliko makubwa baada ya kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe kuifanyia tathmini na ripoti yake kutolewa hadharani, tulitazamia tuwe tunaona mabadiliko ya kuboresha utendaji wa wizara ile, lakini ukipima uoni hiyo.
Sawa sawa,
Ndio.
Dr.
Tukisalia hapo, unasema ukipima huoni hiyo, unamaanisha kuondoshwa kwa viongozi wakuu wote wa wizara hii ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, waziri na manaibu wake wote wawili na katibu mkuu wao, maana yake ni matokeo ya tume iliyoundwa na kuleta matokeo haya ambayo kama hayaonekani, japo ni muda mfupi.
La hasha, la hasha, sina vigezo, sina ushahidi wa kusema hilo. Tumsubiri Mheshimiwa Rais mwenyewe, labda atalitolea maelezo. Lakini kuenguliwa kwa wote watatu, waziri na manaibu wake wawili, sijasikia kuhusu katibu mkuu, lakini ni kiashiria tosha kwamba utendaji haujamridhisha Mheshimiwa Rais. Angetaka chachu zaidi, na hasa hasa kipindi hiki ambacho kwa kweli amejipanga vizuri, ametembea hapa na pale kuchagiza utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Hilo ndio moyo wa wizara sasa hivi, lakini kama hao viongozi aliowaamini akawapa dhamana hiyo ya kuongoza hilo hawajaleta matunda, hawajatekeleza kwa matokeo makubwa, nadhani inaweza ikampelekea Mheshimiwa Rais kuamua kufanya mabadiliko.
Panga pangua hii ambayo inaendelea ya Dr. Samia inaonekana bado pengine kuna kitu anatafuta hajakipata bado. Unahisi hivyo au ni kwa sababu ya makosa yanayofanywa?
Rais alishatuambia Rais alishasema toka mwanzo kabisa anachukua hatamu za uongozi wa taifa letu kwamba yeye sio mtu wa maneno maneno majukwani, lakini ataongea kwa kalamu. Na sisi kwenye tafsiri hiyo ndio mkeka ukishatoka tunajua hapa rais amehisi kuna jambo, anataka maboresho. Na tumpe heko Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kufanya maamuzi kwa wakati. Yaliyotokea Bukoba aliyoyatamka Mheshimiwa Nape wakati chama kinajiandaa kuingia kwenye chaguzi yalileta ukakasi, yaliwapa kazi ngumu.
Asante, asante. Nakushukuru sana. Asante sana.
Asante, asante kwa nami.